Mkoa wa Iringa umeendelea kubaini uwepo wa watumishi hewa katika wilaya zake na mamlaka za serikali za mitaa, ambapo sasa imefikia idadi ya watumishi hewa 169 waliosababishia serikali hasara zaidi ya shilingi milioni 300. Mkuu wa mkoa huo Amina Masenza amesema tume iliyoiunda mwezi Machi mwaka huu imekamilisha kazi yake ya uchunguzi na tayari watumishi hewa 20 wamekwisha fikishwa kwenye vyombo vya dola kwa hatua za kisheria. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga.
Taarifa ya uchunguzi wa awali ilibaini uwepo wa watumishi hewa 27 pekee, hali ambayo mkuu huyo aliitilia shaka na kuongeza umakini wa uchunguzi na kubaini ongezeko hilo, ambapo kati yake 87 ni watumishi watoro, 67 wastaafu na 15 walikwisha fariki, lakini mishahara yao iliendelea kuchukuliwa. Mkuu wa mkoa anasema wanazichunguza taarifa hizo kwa makini ili yeyote atakayetumbuliwa atumbuliwe kwa haki.
Lakini tunataka mtu akitumbuliwa asiponyoke. Unajua, ukiwa na mamlaka unashughulika na jambo ambalo unataka liende vizuri. Ukilikosea bila kuifanyia utafiti, alafu baadaye yeye akasimama mbele akakushinda kisheria, utakuwa hujatimiza kazi yako vizuri.
Hata hivyo, wapo baadhi ya watumishi wa afya waliokuwa wanatumia vyeti vya kugushi na walivyoona siku zao 40 za mwizi zinakaribia wakaingia mitini na bado wanasakwa.
Hawa wekwetu waliokuwa hapa kwetu walikuwa wameiba vile vyeti wanavitumia, na walipoona ukaguzi unaendelea, mlango waliotokea bado tunautafuta, hatujawapata, lakini polisi watawatafuta, watawapata.
Masenza anasema zaidi ya shilingi milioni 200 zimerejeshwa na watumishi hewa waliobainika na kutakiwa kurejesha fedha hizo. Aidha, mkuu huyo wa mkoa amewaondoa hofu wananchi kuwa serikali imewahamasisha mawakala wa sukari kuileta Iringa ili kuwapunguzia adha wananchi, hususani waumini wa dini ya Kiislamu walioanza mfungo wa Ramadhani, na kuwataka wafanyabiashara kutotumia mwanya huo kupandisha bei zaidi.
Nichukue nafasi hii kuwatoa hofu wananchi wa mkoa wa Iringa kwamba sukari pamoja kwamba inaonekana inakuja kwa kusuasua, na hasa kwa wale wanaofunga kwa mwezi huo wa toba ambao wanahitaji sukari sana. Tunatarajia kupokea sukari ambayo italetwa na Mohammed Enterprise kuanzia Jumatatu.
Mahitaji ya sukari kwa mkoa wa Iringa kwa mwaka ni tani 14,000. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.